Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni Sheikh Abdallah Eid Al-Hadrami, Sheikh wa wilaya ya Kigamboni. Leo hii nipo hapa kwa ajili ya kukamilisha zoezi la ugawaji wa futari na chakula cha fitri kwa ajili ya waalimu wa Qur'ani wa madrasa na wanaosomesha dini mashuleni katika wilaya ya Kigamboni. Alhamdulillah, leo tumeweza kugawanyia waalimu 110 wanaume na wanawake, na kila mwalimu ameweza kupata mchele kilo 10, ngano kilo 5, maharage kilo 5, sukari pamoja na mafuta ya kula na pisi ya tende. Na futari hii ambayo tumegawanya ina thamani ya takriban shilingi milioni 7 za Kitanzania, ambazo wadau mbalimbali na wahisani na watu wenye kupenda kheri na watu ambao marafiki na watu wa karibu wamesapoti na kuleta michango hii kwangu, na hatimaye nimeweza kutekeleza hivi. Kwa nini nimefanya hivi? Nimefanya hivi kama Sheikh wa wilaya ya Kigamboni kwa kutambua kwamba walimu wa madrasa ni katika kundi lenye hali ngumu, lakini lililosahaulika na kutupwa, na ni kundi ambalo watu hawaliangalii kwa kulikirimu na hawana mishahara wala posho za uhakika. Kwa hiyo hiki kidogo nimeona kiwafariji kidogo katika siku hizi. Lakini pia nimefanya hivi kwa sababu walimu wa madrasa kwangu mimi ndio watu bora, ndio watu ambao Mtume mwenyewe amewapa daraja ya ubora, waliojifundisha Qur'ani na hatimaye na wao wakafundisha. Kwa hiyo naamini kwamba hawa ni watu wa kukirimiwa, na hili ndio jeshi langu litakaloweza kusaidia maadili na kusomesha dini katika wilaya yangu ya Kigamboni. Lakini pia niseme tu kitu kwa wale wa wenzangu ambao wanafanya jitihada kama hili. Katika kipindi cha kuandaa hili nimepata changamoto moja. Nimekuja kukuta kwamba tatizo la wachangiaji wengi wanakwama kwa sababu ya uaminifu wa watu waliochangisha na kupokea michango. Tuna tatizo sasa la uaminifu, na lazima kama viongozi tukiri. Na sasa tatizo hili mbaya limetoka kwa watu wa chini, sasa limeonekana linaingia mpaka kwa viongozi. Sasa baadhi ya viongozi wa dini imeonekana kuna shida kidogo, na hii imewarudisha nyuma baadhi ya wachangiaji. Lakini tukiwa waaminifu, watu watatusapoti na watatupa michango. Tuwe waaminifu na baraka itapatikana kwenye uaminifu. Lakini nichukue fursa hii kuwashukuru wadau mbalimbali ambao wameshirikiana nami katika kufanikisha jambo hili, kukiwa na wafanyabiashara na watu mbalimbali mmoja mmoja. Lakini Mtoro Online TV imekuwa ikishirikiana na ofisi yangu kwa ajili ya kufanikisha jambo hili, lakini na Abul Qasim Dua Center ofisi yake imekuwa imeshirikiana na imedhamini baadhi ya mambo katika kufanikisha jambo hili. Alhamdulillah, na vyombo vyetu vya habari ambavyo vimeshirikiana nasi, Iman TV, Babdeo Milad, pamoja na vyombo vingine vya kiserikali. Inshallah Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kuwasaidia walimu na tuendelee kujikinga na janga hili la corona. Billahi tawfiq.
Mimi kwa jina naitwa Sheikh Abul Qasim kutoka Abul Qasim Online TV. Leo alhamdulillah, lile tukio ambalo tulikuwa tukilisubiri kwa muda mrefu, wadau wangu ambao mmechangia kwa namna moja au nyingine kuwawezesha walimu wa madarisi kuweza kupata futari zao pamoja na zakatu fitri. Leo zoezi hilo limefanyika kama mnavyoona, tayari tunaanza, tumeshamaliza zoezi la kupewa hapa walimu wa madarisi vitu vyao alhamdulillah, pamoja na wazee wa mji na pamoja na watu mbalimbali, kwa hisani ya Sheikh wa wilaya ya Kigamboni, Sheikh wa wilaya ya Kigamboni yani Sheikh Ustadhi Abdallah Idi, baada ya kuliuzaa wazo kama hili akaona ashirikiane pamoja nasi, tukashirikiana kwa pamoja kupitia Abul Qasim Online TV pamoja na Sheikh Abdallah Idi, Sheikh wa wilaya ya Kigamboni, kutekeleza jukumu hili. Tuna matumaini yetu kwamba wadau mtakuwa mmeona kinachoendelea na inshallah mtakuwa pamoja nasi katika matukio mengine mbalimbali ya kuweza kusaidia watu mbalimbali kwenye matatizo. Mimi niwaambie wadau msichoke kusaidia vitu kama hivi, sasa ni mambo ambayo yanarudisha furaha kwa Waislamu wote na watu wote ambao wana matatizo mbalimbali.
Ni furaha kubwa kuona walimu walikuwa wapo ndani, waliokuwa wana masikitiko, meno yao huyaoni, leo kuwaona na furaha, kuona meno yao, kuwaona wana nishati, wamerudi katika hali nzuri, kupata watu wakawafikiria. Kwanza kabisa ni waombe dua wale wote walochangia, walotoa hata kama ni 100 yao ama 50 yao kwa ajili ya jambo kama hili. Mwenyezi Mungu atakabal sadaka yao na aijalie ni katika mafaili yao. Pia vile vile wito wangu kwa walimu, mwalimu naomba ujielewe, Naomba ujifahamu, naomba ujitambue, kwa sababu wewe umekabidhiwa dhima. Bwana mmoja anasema al-ummu madrasatun, mama ni madarasa, lakini na mwalimu ni madarasa. Wewe mwalimu ni kitu cha kuiga, mwanafunzi anakuiga, anakutizama, anaweza mwanafunzi akachukua tabia yako. Kwa hiyo usichukue wewe ni mwalimu wa Qur'ani basi ukatosheka kwamba mimi nakwenda madrasa funzi Qur'ani, inna atainaka al-kauthar, basi nimemaliza jukumu langu. Bali mwalimu, mwanafunzi anaiga kwako vitu vingi, anaweza akaiga tabia yako, anaweza akachukua mazuri yako na mabaya yako. Kwa hiyo wewe kama mwalimu mwenzangu, naomba ujielewe, ujitambue, ufanye mambo mazuri ili hata wenye kukuona wajue kwamba tuna walimu wazuri.
Mimi naitwa Ustadhi Azhar bin Yakfi ambaye Sheikh wa kata ya Kigamboni, ambao kata wenyeji hii ambayo tumefika shughuli hii ya Sheikh wetu wa wilaya pamoja na baraza lake kuweza kuwazingatia waalim na kuwafanyia kutokana na ukali wa ugumu wa maisha, kuwafanyia iftari na fitri kabisa. Kwa kweli sio mimi binafsi, lakini waalimu wangu na waalimu wa kata nyingine wamefurahi sana na wanaombea dua kubwa Sheikh katika uongozi wake, kwa sababu hii ni mara ya kwanza katika toka Kigamboni iumbwe jambo kama hili kutokea. Kwa hiyo ni jambo la ajabu. Kwa hiyo jambo ni kumwombea dua Sheikh wetu tu na baraza lake na wale waliosaidia katika jambo hili, Mwenyezi Mungu awazidishe. Na kama mwenyewe amesema kwamba anataka hili liwe kila siku liendelee, hata kama akifa basi hili liendelee, ameliombea dua. Kwa hiyo tunaomba Mungu jambo liendelee na sadaka iliyopatikana itatumika tu, kwa sababu walimu kwenye hali ya dhiki. Kwa hiyo hii moja kwa moja inaingia katika matumizi, hamna kuweka kutokana na hali ya dhiki ya walimu walionayo, kwa sababu sasa hivi hakuna madrasa za kusomesha kwa wakapata chochote, hakuna shughuli, hakuna hiki, hakuna mkusanyiko, hata ndoa nao zina tabu wakati huu pia, sababu inakuwa watu wanakuwa wachache. Kwa hiyo hili linachangia. Kwa hiyo moja kwa moja sadaka itaingia katika matumizi na kuitumia na kufanya kwa muda huu mchache walimu wapangie katika furaha na faraja. Kwa hiyo tunaomba tu kama sisi tunaingia katika faraja, basi na yeye Mwenyezi Mungu ampe faraja nzuri, amlinde na mahusda na watu wabaya, ili aendelee kutuongoza katika wilaya yetu hii mpya ya Kigamboni.
Naam, kwa jina ninaitwa Ustadh Umar Muhammad Musa. Mimi ni mmoja wa walimu ambao wanapatikana katika wilaya hii ya Kigamboni na ni mwalimu wa Madrasatul Qadiria ambayo iko maeneo ya Feri. Kikubwa nachopenda kukisema kwanza ni kutoa shukrani kwa kiongozi wetu, shekhe wetu wa wilaya, kwa jitihada zake kubwa sana katika kutupigania walimu. Nasi hatuna cha kumwambia bali tunamwombea dua kwa Allah amhifadhi katika majukumu yake na amtengenezee mambo yake. Na si hivyo tu, kwa wale wote ambao walisikia tangazo lake shekhe ambalo alilitoa, nasi pia tunawaombea dua kwa kile ambacho walichokitanguliza kwa ajili yetu sisi walimu. Kikweli hali za walimu zilikuwa ni ngumu na ni ngumu, hatuwezi kusema kwamba zimemalizika, ni ngumu kutokana na wengi ambao walikuwa wanategemea kupata senti 200 300 kutoka kwa wanafunzi, na kama tunavyojua darasa zetu zimefungwa na hali kiukweli zimebadilika. Hivyo nasi hatuna cha kuwalipa, bali tu tunawaombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunasisitizia kwa aya ambayo Mwenyezi Mungu amesema, wa tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, ama chochote kile ambacho mtakitakuliza mbele ya Mwenyezi Mungu basi hicho mtakikuta. Na tuna imani kabisa kwa kile mlichokitoa wale ndugu zetu waliochangia katika hili kimefika, alhamdulillah. Allah walipe kila la khairi, barakallahu lakum wa baraka alaikum. Sisi hatuna cha kuambia chingine bali ni kuombea dua tu, Allah atakabalie hii sadaka ambao waliweza kutusaidia sisi walimu. Na pia tunatoa shime kwa viongozi wengine kuhamasisha kuwa mfano katika wilaya nyingine, kuwakumbuka walimu, hali zao zimekuwa si nzuri, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa katika hilo. Mpaka hapo inshallah niwaombee dua kila la khairi ndugu zetu ambao wamejitolea sadaka hii, lengo kuwafikia walimu, na alhamdulillah imetufikia. Tunawaambia jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.